Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amelihakikishia Shirikisho la Soka Barani Afrika CAF kuwa Zanzibar ipo tayari na inajiandaa vyema kufanikisha mashindano ya CHAN yanayotarajiwa kufanyika Februari mwakani. Rais Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipozungumza na Rais wa CAF Patrice Motsepe aliyefika Ikulu kuonana na Rais Mwinyi.
We are committed to the upcoming CHAN tournament. We are doing our best to make sure that we are ready on time. Personally, I've been working with the contractors on the ground, asking them when they'll be ready. They assured me that we'll be ready on time as promised. So we are committed. We will be definitely ready for the CHAN tournament in February. And for that reason, we are happy to receive you here today and to hear from you what is your expectations, and we'll be happy to take forward the discussion. So please, welcome.
Rais wa CAF Patrice Motsepe ameeleza kufarijika na maandalizi ya kiwanja cha New Amaan Complex na utayari wa Zanzibar kufanikisha mashindano hayo. Aidha, amesifu juhudi zinazoendelea na kuimarisha viwanja vya ndege, miundombinu ya barabara na ongezeko la hoteli, mambo aliyoyasema kuwa ni muhimu katika kufanikisha mashindano.
Football is a very important sport, and for us it's more than sports. I was saying that I was very proud when President Ouattara says that the country benefited. I was discussing this with you to the value of $1.4 billion. Had an independent assessment by an American and a European firm because of the AFCON. What we know as CAF is that there were 180 nations all over the world that were watching the football. Now Africa has got 54. It makes
Khanfa Abdi, ASAM Online TV.